Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 16 amefariki dunia baada ya kuzama katika bwawa la Ziwa Boga lililoko Tomondo wakati akivua samaki baridi katika bwawa hilo. Akithibitisha kuokolewa kwa mtoto huyo, mkuu wa kitengo cha uzamiaji kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Staff Sergeant Kasim Haji Kibudu, amesema alipata taarifa ya kuzama kwa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Hafiz Kombo, mkazi wa Tomondo, majira ya saa 2 asubuhi na kufika katika eneo la tukio kuanza zoezi la kumtafuta na kufanikiwa kumuona saa 4 asubuhi.
Sisi wazimamoto na uokozi tumepata taarifa kama saa 2 hivi kwamba kuna mtu amezama katika bwawa wanaita Ziwa Maboga. Hakika tumefika kwenye tukio kwa wakati, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tumeanza kufanya kazi kwa kushirikiana na wananchi kwa maelezo yao pamoja zimamoto na uokozi na askari wa KM, tumeshirikiana kwa pamoja. Hakika zoezi lilikuwa kubwa, lilikuwa gumu, lakini Allah akatupa wepesi. Alhamdulillah, tumefanikiwa kumpata baada ya kama masaa 2 kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Kwenye shughuli za uokozi, zimamoto na uokozi pamoja na KM tunashirikiana kwenye masuala ya uokozi, iwe kwenye mito, kwenye maziwa ama baharini. Tena tuna weledi mkubwa sana alhamdulillah, tunashirikiana vizuri sana, tena sana zaidi ya sana alhamdulillah, kwa sababu tulifika zimamoto na uokozi kwenye hili swala, lakini baada ya dakika 5 tu akatokea zimamoto, akatokea KM na tukafanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wito kwa jamii yanapotokea kama haya, wasichelewe kufanya jitihada yao wao. Kwanza kama zimamoto na uokozi tuna namba yetu inaitwa 114 emergency call. Ukipiga hiyo free of charge, yani huchajiwi chochote, 114, kwa sababu kuna watu wanachukua jitihada wao wenyewe hali ya kuwa utaalamu wa mambo yale wanakuwa hawana, lakini kama sisi utaalamu tunao wa kuresearch, wa kutafuta mambo haya. Kwa hiyo wasichelewe hata kidogo. Wakichelewa zoezi linakuwa gumu, linakuwa kubwa.
Mashuhuda tukio hilo Nasir Mohamed Haji na Bi Fatma Ali Mohamed wamesema mtoto huyo alikuwa akivua samaki baridi katika bwawa hilo na maji ndipo yalipomzidi na kuanza kuomba msaada wa kuokolewa baada ya kuzama.
Mimi nilikuwa nafua pale, akaja pale. Akasema hapa mimi navuka, navuka, navuka. Nikamwambia hapo huvuki. Akasema mimi navuka. Mimi nikampoteza, nikaendelea kufua. Ashafika mbali kule karibia malizia. Msaada, msaada. Anavua kanzu naenda hayupo, kashaenda chini tayari.
Ilikuwa mimi niko ndani kwa sababu hiyo nini ilo ziwa liko karibu na mie. Kwa hiyo ilikuwa niko ndani tu nikasikia watu, kashazama kashazama, fulani uko wapi? Kila mtu anashughulika kutizama mtoto wake. Ndio kwa bahati na mie nikatoka. Nilipotoka nikamkutia kijana yumo kwenye maji mule. Hasa mimi nikafuata mpaka pale kwenye maji. Nilipofika nikauliza, haya nani? Hasa ule mtoto nikamwambia, kwani we ulikuwa na nani? Akasema Hafidh. Na maana Hafidh gani? Ndo akanitaja pale, ndo ni mtoto wa jirani, kwa hiyo tunamjua. Alikuwa na kijana mmoja anaitwa Hisham, ndo tukawepo pamoja pale. Tena jirani wote wakatoka pale, tukawa tunaangalia. Hasa kuna majasiri wengine wakaingia, mabalehe tu wa mtaani wakaingia, lakini wakashindwa kumuona. Ndo tena taarifa zikaenda mpaka kwenye manini husika hizo serikalini huko, tena ndo wakaletwa watu wa faya, wakaja wakaokoa. Sie watu wa Ziwa Maboga tunalia sana na sikitiko hili la watoto kuzama, kwa sababu kila panapoingia maji mara zote, kila mwaka tunapoteza watoto wawili, watatu, wanne. Siku zote hayatoki maji bila ya kupoteza vijana nguvu kazi. Kwa hiyo tunaiomba serikali watuangalie kwa jicho la huruma, watuangalie kwa jicho la huruma, Mheshimiwa Rais na mawaziri na kila mtu, ili tufanikishe hili swala hapa la kuondoa haya matatizo ya watoto kupotea kila mara kwenye maji.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi amefika katika eneo la tukio na kuipa pole familia ya mtoto huyo sambamba na kupiga marufuku shughuli za uvuvi samaki katika bwawa hilo.
Wito wangu naendelea kwa asa wananchi wa maeneo haya kuacha matumizi ya bwawa hili. Tunafahamu kuna mipango ya serikali juu ya bwawa hili kupitia Big Z, mradi ambao karibuni utaanza, lakini katika kipindi hiki cha kusubiria basi tunaomba wananchi wawe mbali sana na bwawa hili, na zaidi watoto. Shehia ya Tomondo na Kisauni, bahati nzuri kwa wilaya Magharibi B ndio inaongoza kwa idadi kubwa ya watoto. Kwa hiyo ni jambo zito kweli kuendelea kuwachunga watoto hapa. Na shughuli za uvuvi Tunatamka rasmi leo hii kwamba tunapiga marufuku shughuli hizi hapa kwa sababu ndizo zinazotuletea matatizo ya mara.
Bwawa la Ziwa Maboga la Tomondo limekuwa likileta athari kubwa kwa wananchi ikiwemo mafuriko pindi cha mvua pamoja na kuzama kwa watu. Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango wa kulifanyia ukarabati bwawa hilo kupitia mradi wa Big Z ili kuweza kuondoa athari kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.